Ya mtu mzima Rajabu Abdulkaal ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, wengi tukimfahamu kwa jina ambaye amekuwa akitafutia ugali kama HARMONIZE, Jesh Tembo Bakhresa, ye pamoja na mwanadada KAJALA Masanja ambaye alizaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Mpaka this time round ni mdada ambaye ana umri wa miaka 42, wengi tukimfahamu kama KAJALA. Ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii mapema leo. In case you don't know, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jesh Tembo CEO wa lebo ya KMW ameweza kuthibitisha hilo kutokana kwamba ameweza kuitumia picha ya mtu mzima Justin Drew Bieber ambaye amezaliwa siku ya tarehe mosi ya mwaka 1994 kule Canada akiwa na urefu wa mita 1.75 na picha hiyo ilikuwa ni ya Justin Bieber pamoja na mke wake ambaye anafahamika kama Hailey Bieber ambaye alimuoa toka mwaka 2019. Sasa baada ya kuwa ameposti picha hiyo, ameisindikiza na ujumbe mzito ambao unahusiana na ndoa yake pamoja na mwanadada KAJALA. Ameandika hivi: "Getting married this year is so important. Na hii picha ni kwa wale wanaodhani ukioa spidi ya muziki inapungua. What if I'm going to make her my music manager? Tuwe tunakesha wote studio, tunasafiri wote, kwa kila kinachoingia anakijua, kinachotoka anakijua. Sema ndo hivyo, nahisi sijui hataki. Na mimi nikiendelea kuongea nahisi pengine namkwaza bila kujua. Isitoshe nahisi nitawaudhi baadhi ya watu au kuwachosha. Hii page ndio ni yangu, lakini natazamwa na watu wengi. Nahofia kuwakwaza pia. Natamani sana kuendelea kumwambia how I feel, but sorry, sitosema tena. Akirudi nitawajuza na mtakutana na picha kama hiyo kabla hata ya nusu mwaka." Akawa ametag Bakhresa alafu ameandika wedding. Hicho ndo kitu ambacho kinazidi kutrend this time round katika mitandao ya kijamii, na HARMONIZE inaonekana the way ambavyo yuko lili na hili penzi na kweli anamhitaji mwanadada KAJALA aweze kurudi ndani ya mipaka ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kutokana kwamba siku ya jana aliweza kupewa ushauri kutoka kwa mashabiki kwamba akitangaza ndoa kwa mwanadada KAJALA Masanja, KAJALA Frida, huenda KAJALA ataweza kudondoka ndani na kuweza kurudi katika mipaka ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HARMONIZE pia ameamua awafate mashabiki zake, na kikubwa ambacho ameweza kukifanya ni kuweza kukubaliana na wazo la mashabiki na kutangaza ndoa yake pamoja na KAJALA this time around. Ni moja kati ya kitu ambacho kina trend sana katika mitandao ya kijamii kutokana kwamba HARMONIZE amewasikiliza mashabiki na kuweza kutangaza ndoa kwa kutumia ujumbe huo. As you know kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ulikuwepo ugawiwaji wa tuzo za TMA kwa maana ya Tanzania Music Award, moja kati ya tuzo ambazo zimeweza kuandaliwa na BASATA chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia tupende kutoa shout out kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, tunapenda kutoa shout out kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ni moja kati ya marais ambao amekuwa akitoa nafasi kwa vijana, ameruhusu vijana wafanye kazi mtandaoni, ameruhusu vijana waweze kutumia vipaji vyao. Kwa kweli tunachukua nafasi kuweza kumshukuru mama. Mwenyezi Mungu akubariki popote ulipo, kutokana kwamba na umekuwa ukiwapa vijana nafasi, umekuwa ukisapoti zile hustling za vijana, the way ambavyo wamekuwa wakipambana nao and then kuhakikisha wanaweza kurudisha fadhila au wanaweza kurudisha tonge la ugali nyumbani kwao. Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HARMONIZE mmoja kati ya wasanii ambao walibahatika kuweza kushinda tuzo tatu mfululizo na akiwa miongoni mwa wasanii ambao waliweza kubeba tuzo zaidi ya moja, akiwemo mtu mzima Baddest 47 akiwa ni msanii bora wa reggae, lakini na wimbo bora wa I mean dancehall, lakini pia alichukua tuzo mbili Young Lunya pia wimbo bora wa mwaka wa hip hop, lakini pia na msanii bora wa hip hop. Wasanii wengine pia ambao waliweza kubeba tuzo hizo ni pamoja na mtu mzima Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama Ali Kiba, ambaye pia ni CEO wa lebo ya Kings Music. Ali Kiba ameweza kuchukua tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki, lakini pia amechukua msanii bora wa kiume chaguo la mashabiki, amechukua tena album bora ya mwaka ambayo ni The Only One King, lakini pia amechukua video bora ya mwaka kama Salute ambaye alimshikisha mtu mzima Rude Boy wa P Square.
All the way from Nigeria, na amechukua mtunzi bora wa mwaka mtu mzima Ali Saleh Kiba. Wasanii ni wengi ambao wameweza kujibebea tuzo siku ya jana, na wengi kiukweli wameweza kushukuru kutokana na hizi tuzo the ambavyo zimeweza kufanikiwa. Watu wengi walijua ni tuzo ambazo zitaweza kufika mbali, lakini zimekuwa ni tuzo ambazo zimeweza kuchangamsha vizuri game la muziki wa Bongo Flava, na kila mtu ameweza kuelewa the way ambavyo game limeweza kuchangamka. Na kikubwa pia ambacho inabidi nikufahamishe nacho this time around kuhusiana na hizi tuzo za Tanzania Music Award, pia moja kati ambao alibeba tuzo ni pamoja na mtu mzima Marioo kama Best Male Bongo Flava Musician of the Year. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Fevshika aliweza kubeba kama Best Female Video Queen, Marioo wimbo wa Bia Tam ni Best Bongo Flava Song of the Year, lakini pia Chemical aliweza kuchukua Best Female Hip Hop Musician of the Year, Nandy akachukua kama Best Female Musician of the Year, HARMONIZE alichukua Best Music Performance of the Year, HARMONIZE pia akachukua Best Male Musician of the Year, Alikiba akachukua Best Musician of the Year, Darassa kolabo yake ya Loyalty ilichukua Best Lock Collaboration Song of the Year, lakini pia Best Music Video Director alichukua mtu mzima Hanscana. Utaniambia nini ya Professor Jay aliweza kuchukua kama Best Music Lyrics of the Year, lakini Best Female Music Performance of the Year aliweza kuchukua Sarafina. Twanga Pepeta aliweza kuchukua na wimbo wao wa Penzi Sigara kama Best Dance Lumba Zuku Song of the Year, lakini Asili Yetu Best Singeli Song of the Year aliweza kuchukua mtu mzima Sholo Mwamba. Mtu mzima Adija aliweza kuchukua kama Best Female Taarab Musician of the Year. Baddest 47 ni mwaka tatu pia ambao aliweza kubeba tuzo hizo. Snura aliweza kuchukua kama Best Female Single Musician of the Year, lakini pia wasanii, I mean, kama Baby Drama alikuwa Best Dancer, Masenga alikuwa Best Video King na watu wengine akina Diamond Ruge Mutahaba pamoja na Bi Kidude waliweza kubeba tuzo za heshima, na Mama Samia Suluhu Hassan, Mr. Tita akiwa anachukua kama Best Music Producer na Estukiza anachukua kama Best Hip Hop Music Producer of the Year. Young Lunya Best Hip Hop Song of the Year, lakini pia Nandy alichukua kama Best Female Musician People's Choice on Digital Platform of the Year, na Rapcha pia akiwa na amka na tuzo hiyo kama Best Upcoming Male Musician of the Year, na Sho Madjozi pia akiwa anachukua kama Best Bongo Artist from the Southern akiwa anachukua mtu mzima Sho Madjozi. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni kati ya wasanii ambao wameweza kuchukua tuzo hizo na wanazidi ku take over mpaka this time around. Well, you got to know, I got no more but I can say thank you ni kwamba mimi na sign out. Kama una maoni yako utandropshia maoni yako ya comment section. Boom shakalaka.